Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika pendo tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo aliye juu sana. Ninaamini upo mzima na neema ya Yesu i pamoja na wewe popote ulipo. Ninamshukuru Mungu sana kwa neema hii ambayo amenineemea kuwa mbele za watu wake jioni ya leo. Tamani niweze kuzungumza na wateule wa Mungu ambao hao waliitwa kwa ajili ya kazi ya utumishi. Sasa nataka niweze kuzungumza na watu wa Mungu jioni ya leo. Naomba mnifuate kwa makini muweze kuyasikiliza haya ninayokwenda kuwaambia ama kuwahubiri ama kuwafundisha jioni hii ya leo. Nataka nizungumze mambo haya matano niweze kuyagusia kwa haraka haraka, niweze kuyagusia mambo matano ambayo ni muhimu sana kwa mteule wa Mungu ama mtu wa Mungu kuyazingatia ama kuyafuata. Sitakawia sana, nitakwenda kwa haraka, lakini pointi hizi nataka uzishike kwa umakini sana. Nataka mtu wa Mungu aweze kufaidika kwa ajili ya yote haya ambayo ninaongea. Unajua, siongei ili tu kusudi watu wanione nimevaa vizuri, nimefanya naonekana vizuri na vingine vyote. No, mimi nahubiri ili watu, lengo kubwa tu ni watu waokoke na wawe na ujuzi wa kumjua Kristo. Ninahubiri watu yale ambayo na mimi nimehubiriwa ama nimekwisha kufundishwa. Mimi ni mwanafunzi ambaye bado nipo darasani najifunza kutoka kwa viongozi ama kiongozi ninayemfuata. Kwa hiyo yale ambayo najifunza kutoka kwa wale ambao wananiongoza, na sinaona kwamba si budi na mimi niweze kuwaambia watu mambo haya ili watu na wao waweze kujifunza lolote kutoka kwangu. Sitaki kuwa mtumishi ambaye hana faida yoyote katika ufalme wa Mungu. Sitaki kuwa mtumishi mbaya ambaye alipewa talanta alafu hakuongeza chochote. Mimi natamani kwa haka huduma ambako niko nako haka, watu ambao nimepiga hii, wengine waweze kufaidika kupitia huduma hii nilionayo ambayo Mungu amenipea. Bwana asifiwe sana. Hivyo nazidi kujifunza na pia nazidi kuwafunza wengine kwa yale ambayo ninayajua. Unajua watu hawajui yote ama hakuna ajuaye yote. Mimi najua hiki, najua tunafundishana. Mimi najua kupitia wewe, lakini pia na wewe unajua kupitia mimi. Kwa hiyo tumepewa ama tumepewa kwa sehemu, huyu haka na huyu haka. Sasa mnifuate kwa makini sana. Nataka ya mambo haya watu wa Mungu waweze kuyazingatia ili Mungu aweze kutukuzwa kupitia haya. Sasa jambo la kwanza ambalo nataka wateule wa Mungu kama mawakili wa siri za Mungu, nataka waweze kuzingatia haya. Nini maana ya mwakili? Mwakili ni mtu yeyote ambaye ametumwa sehemu kwa ajili ya kuwakilisha kitu kutoka kwa ona ama kutoka kwa yule ambaye amemwagiza kitu hicho ama kwa watu fulani. Na sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Yako wazi maandiko, mtu na atuhesabu hivi ya kuwa tu watumishi na mawakili wa siri za Mungu, kama sijakosea. Sasa watu wa Mungu duniani, watu wa Mungu, yeyote ambaye ameokoka, huyo ni mwakili, anamwakilisha Mungu hapa duniani, yaani anawakilisha the kingdom of God hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo, lakini mawakili ambao tuko nao leo Ni mawakili ambao ni ajabu sana. Mungu tu atusaidie sana, wana midomo mirefu sana. Yaani ni mawasili ambao hawana siri yoyote. Haya bana, inaendelea mbele na somo langu la leo. Somo la leo ni mambo matano muhimu kwa watumishi ama wateule wa Yesu wa Mungu. Jambo la kwanza ambalo nataka mtu wa Mungu, wewe kama mtu wa Mungu uliookoka, nataka uzingatie haya. Moja kabisa, jambo la kwanza ambalo ni muhimu kwenye maisha ya imani kwa Mkristo awaye yote, kwa mtu yeyote ajiitaye mlokole, ajiitaye kwamba yeye ni mfuasi wa Yesu, jambo la kwanza ambalo natakiwa kulifanya ama kuwa nalo ama kuliishi, hakikisha unakuwa muombaji. Ni jambo la kwanza. Mimi nakwambia shetani, unajua kuna hatari kubwa sana kwenye maisha ya mtu. Mtu akikosa maombi ndani yake, jua tu mtu huyo yuko hatarini muda wowote. Na shetani akitaka kumwangusha mtu, anaondoa kwanza ibada ndani ya mtu, alafu ndo, kwa sababu anajua anapoondoa tu ibada ndani yako, ule moyo wa ibada anapouondoa umekwisha. Sababu wengine nguzo yetu ya kuendelea mbele ni maombi. Kwa hiyo tunapoacha maombi, acha wewe, ni mfano wa samaki bila maji, na samaki bila maji hata survive, hatakufa tu siku yoyote. Na hali kadhalika na sisi bila maombi, bila kujichemsha kila siku kwenye maombi, mimi nakwambia any time, any moment tunaweza tu tukaondoka, tukafa, tukamwacha Mungu. Kwa nini? Tumekosa maji, tumekosa chakula, tumekosa kujichemsha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unakuwa muombaji katika mazingira yoyote, katika hali yoyote, maana shetani yuko pale. Petro ako wazi kwamba ni kama simba ngurumaye, anazunguka duniani pote hapa, anaangalia nani aweze kummeza. Sasa unapolegeza maombi, unapokata kasi ya maombi, na kuambia shetani tu anytime atakunyemelea. Utakuwa unafanya yale ambayo ulikuwa ufanyi, ambayo ulikwisha kuyakataa kuyafanya, tena unajikuta unaanza kuyafanya. Mfano ulikuwa hauangalii pornography, lakini baada ya kuacha maombi, baada ya kujitia busy sana kwenye simu, unajikuta tena unaanza kuvutwa na zile hamu za kuangalia video chafu za ngono. Lakini hadi ufike hatua unafikia huko ni kwa sababu umelegeza kamba ya maombi. Watu wengi tunashindwa kujua nguvu iliyomo katika maombi. Mimi nakwambia bila maombi, mimi nakwambia huu ndio ukweli uliopo. Bila maombi hauwezi ukaendelea na maisha ya wokovu. Bila maisha ya ibada, mimi nakwambia kwa asilimia zote, bila maisha ya ibada hauwezi kuendelea mbele na wokovu. Na shetani ana fight sana kuwaangusha watu wa Mungu ama kuwaondolea watu wa Mungu moyo wa ibada ama hamu ya kufanya ibada kwa Mungu wao, kwa Mungu wetu sote. Sasa ukikosa maombi katika maisha yako, nakwambia uko hatarini sana, muda wowote waweza kuondoka ukamwacha Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza la kufanya ama la kuwa nalo kwenye maisha ya imani kama mtu wa Mungu, hakikisha unakuwa muombaji. Unakuwa muombaji. Muombaji ni mtu ambaye anaomba kila siku. Hiyo ndio muombaji. Usiwe tu muombaji tu kwa sababu kumetokea tukio ndio umeomba, ndio naomba. Hapana. Usiwe tu muombaji tu wakati tu wa kuombea wagonjwa nyumbani, hapo ndo unaishia hapo. No, uwe muombaji huku ukiyaombea maisha yako ya imani. Maana mimi nakwambia usipojiombea hakuna atakaye kuombea. Ni kweli wengine tutaombea watakatifu wote, lakini maombi hayo mimi nayaomba huku nyumbani kwa ajili ya watakatifu wote, mimi nakwambia ni kweli yataweza kusaidia, lakini unahitaji maombi ya ziada peke yako ili upande viwango, ili uendelee mbele. Sasa bahati mbaya shetani amekwisha kuwateka wengi sana kwenye engo ama kwenye engo ya uombaji. Wengi shetani amewatoa, ameondoa hamu ya kuwa waombaji, hamu ya kuomba imeondolewa. Analala bila kuomba, anajisahau.
Basi tu utakuwa nitalala tu, si nitaamka tena. Na moja kwa moja anaondoka analala, lakini bila kujua kwamba there's a battle, kuna mapambano katika ulimwengu wa roho. Sasa yeye na watu bila kuomba tu na. Kwa hiyo hakikisha unakuwa muombaji. Kitabu cha Yohana 14, 13 na 14. Yohana Mtakatifu 14, 13 na 14 anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba siku atukuzwe ndani yangu, ndani ya Mwana. Mkiomba lolote neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Bwana asifiwe sana. Kwamba muombaji akiomba lolote kwa Mungu atafanya, Mungu mwenyewe atafanya, atatenda kwa ajili ya mtu huyo. Sasa hapa kuna pointi ambazo nimeziandika chini, pointi ambazo hizi lazima uzifahamu, yaani hizi lazima uzifahamu. Mtu kama vile muombaji lazima afahamu pointi hizi. Pointi ya kwanza, waombaji ama muombaji ni mbeba maono ama hubeba siri za Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana watu wanaimba sana, siri za Mungu zafunuliwa waombaji. Kwa maana hiyo, asiye muombaji hafunuliwi chochote. Kwa hiyo waombaji wanabeba siri za Mungu, na kama kuna kitu ama kama kuna kitengo hatari sana kwenye maisha ya imani ni waombaji. Waombaji ni watu ambao wako hatari sana, lakini bahati mbaya waombaji hao wamejisahau. Sasa muombaji ni anabeba siri, ni mtu ambaye ana siri za Mungu ndani yake. Lakini hadi fiki hatua una siri za Mungu ndani yako ni kwa sababu wewe ni muombaji. Maana kila aombaye lolote kwa jina la Yesu hupokea sawasawa na kile ambacho amekiomba. Bwana asifiwe sana. Nipo nje kwa maana kwa hiyo nasumbuliwa kidogo na hivi vidudu vidudu vya hapa nje. Na ndio maana napiga piga makofi namna hii na kujikuna kuna wakati mwingine. Sasa pointi ya pili, waombaji hupokea maono kutoka kwa Mungu. Lazima ufahamu haya. Muombaji kama muombaji hupokea maono kutoka kwa Mungu. Sio tu wakati wa kulala, hata tu wakati yuko hivi tu. Nakuta mara tu na Mungu anamuonyesha kitu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hadi upokee kitu kutoka kwa Mungu ni kwa sababu ni muombaji. Jambo lingine hapa la tatu, waombaji hupokea ufunuo au mafunuo kutoka kwa Mungu. Sipendi kugusia sana hapa, sipendi kuongea sana mahali hapa, maana sipendi kuongea sana. Kwa hiyo waombaji hupokea mafunuo kutoka kwa Mungu. Pia jambo lingine, waombaji hupokea neno la ufunuo kwa ajili ya kanisa na huduma zao. Bwana asifiwe sana. Waombaji hupokea mafunuo kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya huduma zao. Kama kanisa kuna mlevi anaingia lakini amevaa vazi ya kondoo, mtu anafunuliwa, ule pale, ule ni mwovu mzizi sana yule. Kama kuna mchungaji ambaye anatembea na waumini anafunuliwa. Kwa nini? Ni muombaji. Kitabu cha Luka 9, Luka 11 mstari wake wa 9. Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu 11:9 anasema, nawaambia, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwani waombaji hawa unajua hadi ifike hatua unaomba, hadi ifike hatua unapewa ni kwa sababu umeomba. Mungu hatakupa tu kwa sababu umerelax tu unatulia, unapokea, unasubiri chochote, unasubiri kitu kutoka kwa Mungu. Yaani tu umetulia namna hii. Najua hata na mimi siwezi nikakupatia kama haujaniomba. Maana kama haujaomba, ina maana kwamba hivi hauna uhitaji. Basi sana. Na sisi tunaomba kwa Mungu kwa sababu tuna uhitaji.
Ishara ya kutokuomba ni kwamba hivyo umeridhika na hali ulionayo. Na hali kadhalika kwa Mungu tunaomba kwa sababu sisi ni wahitaji kila siku mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni maskini wa roho, tunahitaji chochote kutoka kwa Mungu kila itwapo leo, na ndio maana tunaomba. Na ukiomba utapewa, na usipoomba hautapewa. Ukibisha ukitafuta utapata, na usipotafuta hautapata. Ukibisha utafunguliwa, na usipobisha hautafunguliwa. Mlango umefungwa wa nyumba, usipobisha, usipogonga namna hii hakuna ambaye atasikia na hutafunguliwa na yoyote, maana hukugonga. Sasa Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hizo ni pointi. Nashuka kwenye jambo lingine la pili hapa. Jambo la pili ambalo unatakiwa uwe nalo kama mtu wa Mungu, yaani kwenye maisha haya ya imani lazima uwe nalo jambo hili. Ni jambo hili ni usilegee. Usilegee ndilo jambo ambalo ni la pili ambalo mtu wa Mungu lazima ulifuate, lazima uende nalo hili. Wakorinto wa pili 4:1. Korinto wa pili 4:1. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, hapa kuna pointi ambazo nimekuandikia. Jambo la pili la kuishi nalo kwenye maisha kama mtu wa Mungu ni usikubali kulegea katika hali yoyote. Jambo pointi ya kwanza, usilegei kwenye huduma yako. Yeremia kwanza kwamba na alaaniwe afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Sasa wengi leo, watumishi wengi leo wameacha, wamelegea sana katika kazi ya utumishi. Wamelegea sana. Wanafanya huduma lakini udhaifu mwingi sana, yani wamelegea sana. Na wengi hutaka laana kwa sababu ya ulegevu tu, yani kitu ambacho wanakiona, yani ulitakiwa kufanya kazi ipasavyo, lakini unafanya kwa ulegevu. Unahubiri baada ya miezi miwili, baada ya miezi mitatu ndio unahubiri. Hapana, huo ni ulegevu katika huduma. Alafu kisingizio eti yeye majukumu ya familia, nina kazi. Hapana, mimi nami nafanya kazi sasa. Nafanya kazi lakini nawajibika kufanya kazi ya mhubiri ambayo nimepewa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu lazima usilegezi mguu, lazima upambane, kino kisilegee hiki. Lazima uweze kuamka kufanya kazi ya Mungu. Kama ni kuhubiri, fanya kazi ya mhubiri. Kama ni kuimba, fanya kazi ya uimbaji na vingine vyote. Mtu wa Mungu nifuate kwa makini sana. Usilegei kuomba. Wengi leo hawaombi kisa Mungu ajibi. Sio kila uombacho na ndicho utapewa. Hapana, nakwambia huo ni uongo. Si kila ambacho unaomba ndicho ambacho utapokea. No. Ndio maana leo tulihubiriwa kwamba si kila uombacho ndicho utapata kwa Mungu. Na ndio maana leo dada yangu alikuwa ananiomba pesa. Natoa mfano, lakini ni mfano halisi, natoa mfano. Mwambia kwamba nipe nisaidie dola 10. Nikasema kwamba niko busy. Sasa nisaidie, niko busy. Nikasema bwana baadaye. Aliomba, lakini kila ambacho alikiomba hajakipokea, kwa sababu sio kila uombacho ndicho utapewa. Bwana asifiwe sana. Si kwamba sikuwa na pesa, ninazo, lakini nilikuwa na ubizi wangu mimi nami. Sasa si kila ambacho utakiomba ndicho utakachokipata, na halikadhalika ndivyo ilivyo kwa Mungu. Si kila utakachokiomba na ndicho utakachokipata. Lakini wengi, sitaomba, Mungu asikii maombi yangu. No, sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Usilegeze Mungu katika kuomba. Sasa okay, unaomba sana, maisha yako yakoje imani? Mtu mzinzi, lakini muombe Bwana. Haya bwana, usilegee kuomba. Maombi pamoja na utakatifu yafaa sana. Jambo la tatu, usilegei kumwabudu Mungu. Mtu wa Mungu, kuna nguvu kubwa. Mungu anapenda sana sifa. Mungu anapenda sana mtu kumworship, anapenda sana kusifiwa sifiwa. Ni Mungu mwenye wivu, hapendi sifa zake apewe mtu mwingine. Kwa hiyo the moment unamwabudu, Unamsifu Mungu, wewe ni mkubwa. Jua tu mbinguni huko anacheka sana, anafurahi. Anapata faraja na furaha kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anakaa, anaketi katikati ya sifa. Kwa hiyo sifa ni sehemu ya maisha ya Mungu. Sasa sisi leo tunaenda kwenye maombi, Mungu nisaidie hapa. Okay, sawa, anakusaidia sawa. Lakini sio kila tu wewe ni yani tu akusaidia saidia kila siku, lakini haumsifu hata kumsifu. Anakutendea leo, anakuamsha, lakini hakuna kushukuru. Hapana. Hapana. Lazima tujifunze kumshukuru Mungu. Haya ni mambo matano katika maisha ya mtumishi ama ya uteule tulionao. Hilo ni jambo la pili, nimeishia hapo, sipendi kukaa sana. Jambo la tatu, mtu wa Mungu nifuate kwa makini sana. Usipende kuishi maisha ya kawaida. Usipende kuishi maisha ya kawaida. Yaani usitaki kuwa mtumishi wa kawaida. Hebu mimi niangalie sana. Siku basi najisifia, hapana. Hebu tu niangalie sana sura yangu hii. Niangalie tu sana. Niangalie tu vizuri vizuri tu. Niangalie vizuri sana. Mimi kuna aina ya maisha ambayo nataka niyaishi yaliyo kinyume sana na vijana wengine wote. Kabisa. Sababu kwa asilimia zote vijana wa leo wana maneno mengi sana. Siwezi kukaa bila mwanamke. Hapana. Okay, si baya kukaa na mwanamke, si baya. Lakini sasa siseme tu kwamba eti siwezi kukaa bila mwanamke, kwani umezaliwa naye? Sina. Watu wa Mungu, hebu mimi nadhani kwamba tafakarini kwanza kuhusu ufalme wa Mungu. Mambo ya zinaa, mambo ya wanawake hayo yatakuja kuwapotosha akili tu bure. Maana nimekwambia tamaa, unajua hadi fika hatua mtu atamani sana kukuwa na mwanamke. Yaani kwa asilimia zote nyuma kuna tamaa ya zinaa inamsukuma apende sana kukaa na mwanamke, kuwa na mwanamke. Niambia ukweli, wengi ambao wanaoa siku hizi, ambao wanaoa siku hizi hao. Nakwambia wengi wanaoa sana. Unajua kile ambacho kinawasukuma kwa asilimia kubwa ni zinaa, uasherati unawasukuma sana. Ndio maana wanafika tu wanaoa. Wengine wanaoa wakiwa hata hawajajipanga vizuri, wanaoa tu. Nakwambia siwezi kukaa bila mwanamke hivi na hivi. Wewe na wewe, mimi nadhani kwamba ambacho kinakusukuma useme ambavyo unasema ni kwa sababu una zinaa, akili, mawazo yanafikiria zinaa, na ndio maana hauwezi kukaa peke yako. Bwana asifiwe sana. Ila mtu wa Mungu, acha mazoea. Acha mazoea. Mimi nakwambia wengi leo wameumia sana kwa sababu ya mazoea. Hebu niangalie sawa mimi. Alafu ujaribu kuyatafakari maisha ambayo nayaishi. Mimi kwa asilimia zote simtegemei mwanamke. Tu ndio mimi hapa nawaambia ukweli. Kwa asilimia zote simtegemei mwanamke. Na sitegemei sana vitu vya watu. Kabisa sitegemei sana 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 vitu vya watu. Hapana. Ndio maana siku hizi natafakari sana kwa habari ya studio. Lakini nimekaa chini sana, sijui ni kwa nini, lakini natafakari sana kwa habari ya studio. Kafika hatua nikanunua studio na bado nazidi kujifunza kwa habari ya studio. Maana kuna wakati nitatamani kuimba ingawa sauti ni ya 7, ni ya 10, ya 14. Lakini tu kwa hiyo ambayo niko nayo, zaburi yako wazi. Kwamba kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Kwa hiyo natamani kuimba siku moja. Sipendi kwenda kwa wapagani kuanza kuwaomba wanisaidie. Ingawa si vibaya, lakini hapana, maisha mengine ya kuombaomba hayo. Hapana, hapana. Ifike tu mwisho. Watu wa Mungu tunaweza. Akili ambayo Mungu ametupea ni kubwa sana ya kufanya vitu zaidi ambavyo tunafikiria. Lakini tu kwa sababu tu tumejiachia, na ndio maana sema siwezi, na we unaweza, mtu wa Mungu, unaweza kufanya. Sema tu akili yako mindset na kwamba eti hauwezi kufanya, lakini kwa asilimia kubwa unaweza kufanya. Bwana asifiwe sana. Hebu nisonge mbele. Jambo la tatu katika maisha ya utumishi, kataa mambo ya aibu. Mtu wa Mungu, katika maisha yako yote ya utumishi, popote uendako, ukaapo, mahala popote, kazini uendako, kataa mambo ya aibu. Kazini mimi navaa vizuri, navaa mfano wa mtu ambaye anakwenda kanisani, napiga kelele vizuri, navaa shati kawaida tu vizuri, alafu nakwenda kazini vizuri kabisa. Kataa mambo ya aibu, maana kule tunakutana na watu wengi sana. Alafu niende kule navaa manguo moja ajabu ajabu. Haya bwana.
Kataa mambo ya aibu katika utumishi wako. Katika tukataa mambo ya aibu. Wakorintho wa pili 4:2-3. Niko pale. Lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika kwa hao wanaopotea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kataa mambo ya aibu. Hapa kuna pointi ambazo nimeziandika chini. Pointi ya kwanza, mambo ya aibu ni dhambi ya matendo, ni dhambi, ni matendo ambayo yamejificha nao maovu. Bwana asifiwe sana. Mambo ya aibu ni matendo ama ni dhambi. Jambo la pili, ni matendo yanayotendeka gizani, maana ni ya giza. Ni matendo yoyote ambayo yanafanyika si mchana, yanafanyika gizani ili watu wasikuone. Ni matendo ya giza na yanafanywa gizani kwa sababu ni ya giza. Yaliyo ya nuru hufanywa nuruni na yaliyo ya giza hufanywa gizani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kataa mambo ya aibu katika maisha yako yote. Jambo la tatu ni matendo ya mwilini yaliyo machukizo kwa Bwana. Mambo ya aibu ni dhambi zote uzifanyazo ama ambazo unazifahamu. Bwana asifiwe sana. Ni matendo ya mwilini yaliyo machukizo kwa Mungu. Kwa hiyo mambo ya aibu ni matendo yoyote mabaya kwa Mungu, na hayo ndiyo ambayo unatakiwa kuyakataa kama mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hayo ndio ambayo unatakiwa kuyakataa kama mtu wa Mungu. Lazima uyakatae mambo ya aibu. Kataa uzinzi huo kwenye maisha yako, kataa zinaa, kataa uasherati, kataa uharibu yoyote kwenye maisha yako, kataa aibu yoyote. Ni mtu wa Mungu, lazima ukatae baadhi ya mambo. Unaposti posti ovyo ovyo, mtu wa Mungu, au unaposti haka. Tulia wewe, kwa kwanza. Haya, unaendelea mbele. Jambo la nne, palilia imani yako. Ona kuna swali akilini mwako. Imani tunapalilia namna gani? Imani, hapa kuna pointi ambazo nimeziandika. Imani tunapalilia kwa hapa kuna pointi hapa. Jambo la nne ni kupalilia imani yako. Imani tunapalilia, moja, kusoma neno la Mungu kwa bidii kila siku. Jambo la pili, unajua unapokuwa unasoma neno la Mungu, imani hujengeka ndani yako kwa nguvu kubwa sana. Imani huimarika. Imani unaipalilia isiwe na makando kando, isiwe na ndo wanasemaje, isiwe na nimesahau ile lugha, nimesahau neno hapa, isiwe na mashaka mashaka, isiwe na hofu hofu. Lazima sana, maana ukisoma neno la Mungu, nikwambie imani yako itapanuka, itakuwa kubwa sana. Hata mtu wa muongo utatambua tu sababu na neno la Mungu ndani yako. Kwa hiyo jambo la kwanza la kufanya, kusoma neno la Mungu kila siku kwa bidii. Jambo la pili, kwa maombi. Imani tunapalilia kwa maombi. Omba kila siku, na unapoomba usiombe na mashaka. Bwana asifiwe sana. Kwanza Yakobo 1:6 kwamba na aombe kwa imani, maana mtu bila shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari. Kwa hiyo imani tunaipalilia kama ambavyo tunapalilia shamba, unaondoa vichaka vyote, unaondoa miti, unaondoa vingine vyote, unaondoa mashaka yote kupitia maombi. Jambo la tatu, kwa kumsifu Mungu. Tunapalilia imani yetu kwa kumsifu Mungu. Jambo la nne, kwa kumwabudu Mungu. Imani tunapalilia kwa kumwabudu Mungu. Maana unapomwabudu Mungu, unajua tu kuna ni hivyo tu, kuna vingi ambavyo utavipata kutoka kwa Mungu wako. Jambo la tano, Jambo la tano, kujumuika na watakatifu wengine ibadani. Kwa maandiko, na wala msikose kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Kwa hiyo the moment tunakusanyika na watakatifu wengine, imani huimarika. Huenda kwenye imani yako ulikuwa unaamini kwamba Yesu hakukufa msalabani, lakini the moment unashiriki na wengine, imani yako inafunguliwa, inapaliliwa kupitia neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na ndio maana ni muhimu sana kukusanyika na watu wengine, maana kwa kukusanyika na watakatifu imani hupanuka. Jambo la sita hili la sita, kumsikiliza Roho Mtakatifu na sio kumpinga Roho. Maana kuna wengine ambao hawa wanampinga Roho Mtakatifu. Roho akisema msikilize Roho anataka kufanya nini kwenye maisha yako. Sasa tunakwenda tu kipaumbele tu na kwenda tu. Maana unaposikiliza Roho Mtakatifu imani yako hupanuka sana. Jambo la saba, kumtii Kristo. Kumtii Kristo. Jambo la sita mara saba, kutenda ama kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kufanya kazi ya Mungu. Hapa kuna andiko la Mathayo hapa ambalo nimekuwa nimesahau kulisoma. Mathayo 17:20. Anasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana naamini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Bwana asifiwe sana. Wengi kwa sababu ya upungufu wa imani wanaamua kumwacha Mungu, na wengi kwa sababu ya upungufu wa imani hawapokei chochote kwa Mungu. Na ndio maana anapokwenda kwa Mungu lazima kwanza aamini. Na ndio maana nawaambia, unapokwenda kwa Mungu, imani, wenye imani humpendeza Mungu. Sasa bila imani hakuna kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Sipendi kuongea sana, naona muda umeniacha. Jambo la tano, hakikisha uwepo wa Mungu unakuwa na wewe popote uendako. Ukiwa kazini uwe na Mungu, ukiwa uwe na Mungu, uwe na Mungu popote uendako, uwe na Mungu. Kutoka, hakikisha uwepo wa Mungu uwe na wewe popote uendako. Kitabu cha Kutoka 33 mstari wake wa, hebu niangalia hapa haraka haraka, 33:14. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Kwa hiyo hakikisha unakwenda na uwepo wa Mungu. Hakikisha wakati wote uwepo wa Mungu unakuwa na wewe mahala popote uendako. Daudi yuko wazi kwamba neno moja nimetaka kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana maisha yangu yote na vingine vyote na mengine yote pale chini. Kwa hiyo lazima uwepo wa Mungu, lazima utake uwepo wa Mungu tembeani, lazima uhakikishe, yani lazima uwepo wa Mungu uwe na wewe, utembee na wewe popote uendako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sipendi kuongea sana. Hapo kuna kitabu cha Zaburi 27:4 hadi 5. Utasoma nyumbani huko uliko. Sipenda kuongea sana leo maana wakati umenitupa sana. Sasa watu wa Mungu, hayo ni mambo ambayo nimewaandalia ama nimeandaa kwa ajili ya kufaidiana kwa safari hii tulionayo kwenda mbinguni. Uweze kufaidika na mimi nifaidike. Zingatia haya